Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa katika nyumba ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nyumba ambaye ameijenga kwa gharama zake mwenyewe.
Komando wa imani Mbarikiwa Mwakipesile, kwanza nikupe saluti baba,
Ameijenga si kwamba ni kwa pesa za sadaka, hapana.
kwa sababu umethubutu kufanya mambo ambayo watangulizi wako wameshindwa.
Hii nyumba ameijenga kwa gharama zake kipindi anafanya biashara, alivyokuwa anafanya biashara kabla hajaanza utumishi wa kabla hajaanza huduma hii ya kichungaji, alikuwa anafanya biashara zake, alijenga nyumba Dar es Salaam.
Alijaribu Askofu Kakobe, lakini baada ya kukutana na vitisho kama hivi akaacha. Umeitafsiri Biblia kwa namna ambayo ilitakiwa itafsiriwe. Umeleta heshima ya Biblia iliyokuwa imepotezwa na wahubiri matapeli.
Baada ya kuanza huduma, ile nyumba Dar es Salaam akaiuza, ikabidi aje ajenge nyumba hapa Mbeya, karibu na eneo ambalo, karibu na kanisa lake ambako alianza huduma ya kichungaji.
Kupitia maisha yako umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha historia, bali ni maisha yaliyo hai.
Kwa hiyo hii nyumba usizani kwamba alijenga kwa ajili ya pesa za sadaka, ni kipindi alichokuwa anafanya biashara.
Umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha matapeli kupigia hela, bali ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Na cha ajabu kabisa, mchungaji huyu na moyo alionao wa ajabu ambao mimi mwenyewe unanishangaza.
Saluti, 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 twende kazi.
Hii nyumba hii tangu ajenge hajawahi kaa yeye, yeye anakaa kanisani tu, maisha yake ni ya kanisani tu.
Mwachieni,
Hii nyumba amejenga, amewaweka washirika, na mimi nikiwa mmojawapo, ni watu ambao ni watu wa kwanza tulioizindua nyumba hii kukaa humu. Nimekaa kwenye nyumba hii zaidi ya miaka 4. Hii nyumba imepelekea mimi kuweza kufanikiwa na kupata mafanikio makubwa, yakiwemo na mimi pia nimenunua nyumba.
Au kosa lake ni kuwafanya majambazi kuwacha?
Sio kwamba nimejenga, nimenunua nyumba kupitia kukaa bure katika nyumba hii.
Hapana, na walevi wote
Aliniweka nikae bure, na wapo wengine ambao wamekaa humu kwenye hii nyumba wamenunua viwanja.
Au kosa lake ni kuwafanya wenye
Mimi nimenunua nyumba kupitia nyumba hii, nimekaa bure.
Hapana, au kosa lake ni kuipinga dhuluma Tanzania?
Sasa mimi nataka niambie serikali, watu kama hawa ndio mnawaita kwamba wanavunja sheria, watu kama hawa ndio mnawaita watuhumiwa.
Hapana. Au kosa lake ni kuwatetea wanaonewa? Au kosa lake ni kudai haki itawale Tanzania?
Basi ikiwa kama hata mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile mchungaji huyu ni mtuhumiwa, basi kumbe wengi sisi ni watuhumiwa katika nchi hii.
Sio kosa hilo. Au kosa lake ni kutaka viongozi watende Hapana.
Ila mimi niseme tu, utawala huu wa Rais Samia ni utawala ambao unalaana.
Serikali ya Samia nasema mwachieni, hana kosa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Unalaana, huu utawala unalaana. Yaani kitendo cha kuwafunga na kuwashika watu wa Mungu wenye moyo kama huu, wenye upendo kama huu, wanaotaka watu wasiumie, wenye moyo wa kutokuona mwingine akiumia, kutokumuona mwingine akiwa kwenye huzuni, ndio ambao wanaitwa watuhumiwa, ndio wanaowekwa magerezani.
Kama mtakuwa mkihukumu kesi kwa sura kama hii, basi sisi wote ni wafungwa wa taifa. Kama alivyosema RCO wa Mbeya Andrew Kalikimbo kwamba sisi wote ni watuhumiwa, tunatofautiana tu siku za kukamatwa.
Huu utawala unalaana sana huu.
Yaani wenye haki wamekuwa watuhumiwa na waovu wamekuwa wenye haki.
Huu utawala unalaana. Mbunge wa Mbeya Tulia Ackson, kama unanisikia, nyie, yani mpo kwenye laana.
Ajabu sana. Nakumbuka maneno yako Mbarikiwa katika wimbo wako wa kuwajengea wafungwa watetezi.
Haiwezekani we mbunge wa Mbeya, tumepiga kelele kama kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, tumetoa kero zetu kwako, tulikuja kwenye moja ya mikutano yako, lakini umekaa kimya.
Ulisema sio wote walioko magerezani wamekosa, bali wengine waliingia kwa kusingiziwa kama ilivyo kwako leo.
Inawezekana uko nyuma ya haya mateso yanayolipata kanisa hili la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Sasa leo shetani kajiinua kwa viongozi wetu, wamekuwa vipofu kwa kutoa hukumu za kitapeli.
Inawezekana uko nyuma ya mateso ambayo yanampata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu yeye hata kabla ya kuuliwa mwanaye alikutafuta kwa gharama kubwa sana aongee na wewe, lakini haukutoa nafasi.
Serikali inaacha kuwashtaki na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaoitia hasara nchi hii na kuifanya iumbe kiuchumi.
Hiyo ni ishara inaonyesha kwamba haya yote ambayo yamempata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wewe umehusika.
Wanahangaika na watu wa Mungu wanaopambana usiku na mchana kuwafanya wenye dhambi kuacha dhambi.
Kama mbunge umehusika, kwa sababu ungekuwa hujahusika ungechukua hatua mapema ya kutaka kumsikiliza mtu wa Mungu huyu na kulisikiliza kanisa lilikuwa linataka liongee nini kwako, lakini umekaa kimya, haya yote hujafanyia kazi.
Hii ni laana. CAG, TAKUKURU wanatoa ripoti na taarifa za watu wanaoitia hasara nchi hii, lakini watu hao hawachukuliwi hatua yoyote.
Inawezekana haya yote yaliyotendeka mabaya haya, Tulia Ackson, inawezekana mkono wako huko nyuma umetia mkono wa baraka ili haya yote yatendeke na maumivu haya tunayoyapitia.
Wengine wanabadilishwa vitengo kutoka kitengo hiki kwenda kitengo kingine, wanalandalanda mitaani kama raia wema vile. No, aise, ila serikali imeshtushwa sana na mtu wa Mungu huyu Mbarikiwa Mwakipesile, vile anavyopinga dhuluma na kukemea uovu.
Kwa kweli mimi niseme kwamba, mimi niongee tu kwamba kila ubaya unaotenda ujue kwamba hautendi kwa ajili ya mtu mwingine, unatenda kwa ajili yako.
Huyo ndiye ana hatia sana.
Na katika vyeo hivyo msizani kwamba mtadumu milele.
Kuwafunga watu wa Mungu ni ishara mbaya sana juu ya taifa hili la Tanzania.
Hamtadumu milele katika vyeo hivyo. Hivyo vyeo ni dhamana tu, tuliwachagua ili muweze kutatua kero zetu na kusikiliza shida zetu, lakini kwa sababu mmejiwekea hivyo vyeo, yani mmekaa kwenye hizo nafasi na hivyo vyeo kana kwamba nyie ni miungu, hamji kutoka.
Najua kwa maneno machache haya, nikiwa hai ama nisipokuwa hai, mtanikumbuka kwa kuambiana alisema mtu wa Mungu. Ila niwaambie jambo moja kabla taifa hili halijaanguka.
Mtatoka tena, mkono wa Mungu unakuja, mkono wa Mungu u juu yenu kwa ajili ya kuwapiga.
Mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, hana kosa huyo, hana hatia.
Mtatoka vibaya tena kwa laana kubwa sana, kwa laana kubwa sana mtatoka vibaya. Haiwezekani mtu wa Mungu ambaye ana moyo kama huu ndiye ambaye mmemhangaisha mpaka mumweka gerezani. Kwa lipi mmemweka? Kosa lake ni nini? Kosa lake ni nini kumweka mchungaji huyu gerezani? Kosa lake ni nini? Enyi majoka, wana wa majoka nyi.